Ukikumbana na mitihani fanye subra, ridhia, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amenipatia mitihani kama hini. Urudi usome Al-Qur'anul Karim kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, ujue kwamba hakuna dhiki kwa dhiki, baada ya dhiki faraja. Tambua mimi nikiwa kwenye furaha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua mimi nikiwa kwenye mitihani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikumbane na mitihani ukaanza kutikishika na imani yako, ukatoka kwenye njia ambayo kwamba wewe sasa hivi uko. Mitihani ni lazima utakumbana nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, am hasibtum, hivi je nyinyi mwadhania, an tadkhula aljannata, muingie peponi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na haijawajia nyinyi changamoto ambazo kwamba zimewafikia wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu hazungumzi na watu wa kawaida, azungumza na sisi ambao kwamba tuko kwenye imani. Tusifahamu tu kwamba tumeamini basi Mwenyezi Mungu atatupa faraja kwa kila wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivi, je, nyinyi mwadhania muingie tu peponi kwa sababu ya kuwa sisi tumeamini, kwa sababu tu kwamba sisi tumeswali, kwa sababu tu kwamba sisi twafunga au tutoa sadaka? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na haijawafikia nyinyi mitihani ile ambayo kwamba imewafikia wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu nyinyi. Massatuhumul ba'sa, watu walikuwa na ufukara zaidi ambao kwamba sisi tunao. Watu walikuwa hawamiliki wengine isipokuwa nguo ya chini, al-izar, kikoi peke yake. Mtu ajisitiri kuanzia kitovu na magoti, ikifika usiku afue, mchana aivae. Sayyidina Umar Amirul Mu'minina, yule ana uwezo wa kusema nitoleni kwenye Baitul Mal, mkanulie nguo kadhaa, nendeni Rum, nendeni wapi mtafutie nguo ya kifahari. Lakini aonekana usiku hatangamani na watu. Aulizwa, mbona hatukuoni siku hizi usiku usiku? Asema mimi namiliki tu nguo moja, usiku naivua naifua, asubuhi niweze kuivaa, niweze kuangalia raia wangu. Jamani, hebu sasa weka kwenye akili yako, huu ni umasikini wa kiasi gani? Wewe leo asubuhi umevaa kanzu, umepiga pasi na perfume, umetoka umeenda kazini, ikifika saa 5 umekimbia nyumbani, umekwenda kubadilisha nyingine, ndio umekuja msikitini. Wamiliki kanzu ngapi ziko kabatini na tayari zishapigwa pasi? Hawa maswahaba ilikuwa hawamiliki chochote, ufukara wa hali wa juu, chakula wa kila sasa hivi mtu akipata hajui usiku atakula nini. Watu wakaa wazungukana, huu waenda huku waenda huku, mpaka waulizana, mbona wazunguka saa hizi? Kumbe kila mmoja ataka kusikia harufu wapi mpikwa, ajizungushe zungushe, sahaba atoke nje amwambie bana, karibu tule. Wewe asubuhi umekula na nyumbani saa hizi kwapikwa. Kwa hivyo ukitizama wale ambao kwamba walifikwa na misukosuko ya umasikini na ufukara, utaona umasikini wako si lolote, si chochote. Wadharra, watu walikuwa wagonjwa tena hakuna natiba. Wewe sahihi ukiumwa na kichwa utanunua panadoli. Maswahaba zama zile ilikuwa hawana uwezo wowote, wameziwiliwa.
Na Makuraishi hawa msiwauzie chochote. Watu wa wagonjwa mpaka wafa kwa udhalilifu, lakini imani zao hazitingishiki. Wazulzilu, watu wamepata misukosuko, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa changamoto waliokuwa wakizipitia, mitihani ambazo kwamba walikuwa wakiipitia, wakinyanyua mikono wakimwambia Mwenyezi Mungu mata nasrullah, wakijua kwamba hakuna atakayeleta nusra isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuona mtumi wake na kuwaona maswahaba zake wako thabit, hawatingishiki na imani zao, na wajua wamefahamu kwamba mitihani hii hakuna atakayeileta nusra isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawapa bishara, akawaambia ala inna nasrallahi qarib, msiwe na wasiwasi, msiwe na hofu, vumilieni, hii ni muda mchache, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu.